Sijasikia Chala hoe. Huyu Profesa Kithure Kindiki ni fire si fire? Huyu muungwana ni noma si noma? Hebu nione tutam ya Profesa Kithure Kindiki. Alafu huyu muungwana huyu ametumwa na rafiki yetu mmoja wetu anaitwa William Samoei Ruto. Ndugu zangu wa Chala, leo nikisimama mbele ya huyu ndugu, nataka mjue kitu kimoja. Kama sio Profesa Kithure Kindiki, mimi nisingekuwa mwanasheria na mbunge wenyu. Huyu ndugu alinisaidia na ndio maana nikamwambia ukitembea Kenya nzima njoo uone watu wa Chala, mama zangu na baba zangu. Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, siku ya Jumatatu sisi tulikuwa hapa Chala na Haika, na hawa watu wa Chala wakanihakikishia, nenda uwe na amani kwa sababu wewe ndio naibu wa rais mpaka 2032. Niseme nsiseme? Niseme nsiseme? Mimi Mheshimiwa naibu wa rais nasema asante sana kwa kuja hapa Chala. Mikutano mingi imefanyika hapa Taveta, lakini hapa Chala hakuna mkutano umefanyika. Na sisi tuliwaahidi watu wa Chala tutakuleta wewe uje hapa uangalie mradi na utuzindulie shule yetu. Amefika hajafika? Huyu bwana ni fire si fire? Noma si noma? Jambo langu la pili, Profesa Kithure Kindiki, sisi watu wa Chala, mwenda mwambie Mheshimiwa William Ruto, sisi tunasema asante kwa barabara hii ya Taveta kwenda Njukini. Kama kuna mahali William Ruto amegusa mioyo ya watu wa Taveta ni hii barabara. Na juu ya hiyo mwambie angojee aone 2027 asilimia 99 ya wapiga kura wa Taveta watasimama na William Ruto. Taveta hoe! Chala hoe! Jambo langu la pili, Your Excellency, mimi ninaomba mambo mawili peke yake. Ile shule umeenda kuzindua pale iko na phase 1 na phase 2. Phase 1 tumelipa 9.8 million na ndiyo maana inajenga paka pale. Hiyo phase 2 nimeambiwa inataka another 9.8 million. Sisi Wakatoliki tunasema jambo moja. Jamani, usije kwetu lakini sema neno moja tu na roho yetu isone. Aseme asiseme? Aseme asiseme? Jambo la pili, Profesa Kithure Kindiki, ni kukukumbusha tu, sisi watu wa Taveta kuna shamba yetu inaitwa Machungwani, lizi yake ili expire, lakini kuna bwenyenye mmoja tunamwambia Mheshimiwa William Ruto amwambie huyo bwenyenye mambo ni matatu: apatie watu wa Taveta shamba yao, ama ahame Taveta, ama aende mbinguni. Niseme nsiseme? Niseme nsiseme? Nirudie nsirudie? Huyu bwenyenye ambiwe mambo ni mangapi? Aachie shamba yetu, ama ahame Taveta, ama aende mbinguni. Nitoboe sitoboe? Niseme nsiseme? Jambo la tatu, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tulikuomba wakati ulikuja Eldoro kwamba kuna mashamba ya AFC na tukakuomba kwa unyenyekevu utusaidie kupitia Mheshimiwa Mrutu ile AFC deni yao ifutiliwe mbali, si ndio? Wafutiliwe wasifutiliwe? La mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, jambo langu la mwisho, tulipokuwa hapa tuliahidi watu wa Ngutini na watu wa Njoro, basi ninaomba uyakumbuke na tuone vile tutakuwa baraka kwenyu. Kindiki ni fire si fire? Nikisema harambee mnasema two term. Harambee! Harambee! Very last, Your Excellency, I want to tell those people, mimi nataka kuambia wale watu wananyemelea kiti ya naibu wa rais. Kiti ya naibu wa rais ilienda kitambo.
Na naibu wa rais ni Profesa Abraham Kithure Kindiki. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Salala. Aika ni fire si fire. Aika Mizigi ni fire si fire. Wacha nione salamu ya Aika Mizigi, Aika Mizigi, Aika Mizigi.
Haya, Chala hai! Taveta hai! Kina mama hamjambo? Kindiki ni fire si fire? William Ruto je? Ala! Si mmebarikiwa watu wa Chala? Yaani juzi tu hapa tulisema tutawaleta na leo wako hapa. Ni fire si fire? Your Excellency, asante sana kwa kutembelea hapa Chala. Kama vile Mheshimiwa Bwire amesema, tulikuwa hapa one week ago. Actually tulikuwa hapa on Monday. Na watu wa Chala wakasema tangu dunia iumbwe wameona viongozi wakienda Taveta, wameenda Njukini, lakini hapa Chala hawajawahi kufika. Kwa hivyo ni baraka kubwa wewe kuja hapa siku ya leo, na tunashukuru. Na tunashukuru zaidi kwa sababu pia umekuja kukagua mradi wa maendeleo na haswa hii barabara yetu ambayo tuliahidi wananchi wakati tulikuwa tunatembelea huku. Ninakumbuka vizuri sana tuliwa promise hii barabara, na kwa sababu hii serikali ni ya kusema na kutenda, barabara tunaiona ama hatujaiona? Tunaiona ama hatujaiona? Wakati waziri alitembea hapa juzi, tuliweza kutembelea hiyo barabara na hata pia hiyo barabara inaendelea kujengwa. Tunashukuru sana, mpelekee rais asa shukrani zetu za Taita Taveta. Vile vile hivi majuzi tulipata kikao na rais na tukaweza kumuomba barabara zingine mbili. Tukamuomba barabara ya kutoka pale Voi kwenda Sagala, tukamuomba barabara ya kutoka pale Maungu kuelekea Kasigau. Tunashukuru sana kwa sababu mlitutuma mkiwa na rais tuende tupeleke habari kwa watu wa Sagala ya kwamba barabara yao inaenda kutengenezwa, na sasa hivi barabara hiyo imetangazwa, karibuni contractor anapatikana, anaenda site. Vile vile ile barabara ambayo iko pale Maungu kuelekea Kasigau, mpango yake inaendelea. Tunasema asante sana kwa hilo. Vile vile shida kubwa ambayo tuko nayo hapa Taita Taveta ni shida ya maji. Tulizungumzia sana. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tunayo shida ya maji, naibu wa rais. Na wakati tunatembea tulizungumzia sana mambo ya Mzima tu. Najua mambo yako mpangoni, lakini ukiwapatia jambo hawa watu wa Taita Taveta, kwa sababu wanashukuru kwa barabara, lakini pia kiu inawamaliza. I know there's a good program that you have for us, lakini ukiwakumbusha, ukiwaambia jambo itakuwa vyema sana kwa ajili ya hiyo Mzima tu and the water program that we have in Taveta. Naibu wa Rais, nataka pia nikushukuru kwa sababu katika serikali yako wewe na William Samoei Ruto mumeweka usawa katika nchi yetu ya Kenya, ya kwamba miradi ambazo zinafanyika Kenya hii zinafanyika pande zote za nchi. Hapa Taita Taveta hatujaachwa nyuma. Masoko ambayo yanajengwa Kenya mzima, hapa Taita Taveta tunayaona. Tumeona masoko ya kisasa pale Maungu. Soko hiyo imekamilika, it's 90% Your Excellency. Iko soko ya kisasa ambayo contractor ameingia site pale Voi. Iko soko ya kisasa ambayo inakamilika pale Mwatunge. Soko ya kisasa inajengwa Taveta pale Burandogo. Kwa ajili ya usawa huo tunasema asante sana. Lakini ningependa kukuomba hivi, hapa tuko Chala, hapa mahali tuko leo, kina mama hapa wanafanya soko yao, wanatandika vitu hapa chini wakiuza, na iko nafasi watu kina mama wa Chala hai.
Kina mama hai, si huwa mnauza hapa barabarani? Mimi ningeomba soko ipatikane, kwa sababu leo umefika hapa Chala, ili wale kina mama wa Chala waache kutandika vitu chini hapa kwa barabara wakiuza mali yao. Hali ikibadilika ya hewa kama hivi, wanaanza kupata wasiwasi. Vile vile nimefurahi sana naibu wa rais, mahali ile ndege imeland ni kiwanja cha mpira. Vijana mpo? Vijana mpo? Kuna vijana wanacheza hapa mpira, naibu wa rais, na waliniomba sana nikipata fursa ya kukuzungumzia nikuambie kuhusu hichi kiwanja, kama kinaweza tu kutengenezwa kiboreshwe, ili wakifanya michezo zao hapo wacheze kwa njia ambayo inafaa. Nikimalizia niseme hivi, ni shukrani za dhati kwa sababu umeniahidi. Kina mama wa Vishuti hai! Kina mama mpo? Niseme nsiseme? Bas, rais ameahidi ya kwamba atakapokuja tena kwa kaunti ya Taita Taveta, akienda kukagua zile barabara za Taita, akienda kuangalia barabara ya kuanzia pale Voi kwenda Sagala, akienda kuangalia mto Magodi kuelekea Wundanyi, siku hiyo tutafanyiwa ile empowerment yetu. Mupo? Mpo kina mama? Naibu wa rais atakuja tufanye bonga la empowerment kwa ajili ya kina mama wa Vishutu, ili tuanze ile table banking tulizungumza tuifanye kwa kila ward. Ni sawa ama si sawa?
Fire.
Ni poa ama si poa?
Poa.
Nikimalizia nataka nimuunge mkono ndugu yangu John Bwire kwa ajili ya ile issue ya Machungwani. Ile shamba ya Machungwani tunataka tuikomboe, naibu wa rais, irudi kwa wananchi.
Kabisa.
Asante sana and thank you very much for coming Taita Taita.
Thank you very much. Wapi makofi ya Mama Haika jameni? Chala hoi. Chala hoi. Chala hoi. Ati wadosi hawakujangi hapa Chala. Sasa nimefika leo kwa sababu nimeambiwa na John Bwire na Haika na Murutu na Joyce Lee. Ukiona vyaelea, ukiona vyaelea. Kwa ufupi, kwa sababu naona mvua iko karibu kufika. Kwanza Mheshimiwa Bwire amesema hii shule tumeipatia 9.8 million ama milioni 10. Niende nitafute pesa ingine 10 million ifike 20. Nilete hiyo pesa ama ikae? Nitafute nisitafute? Wangapi wanasema nitafute milioni ingine 10? Jambo la pili, Mheshimiwa Bwire amesema iko madeni ya AFC ya wakulima. Sasa nimeambia John Murutu ambaye ni chairman, he is the national chairman of AFC Corporation, aende anihesabie hiyo madeni ni pesa ngapi, tulipe tusilipe, serikali ilipe asilipe. Wangapi wanasema tulipe hiyo madeni jameni? Jambo la tatu, Mheshimiwa Bwire amesema iko shamba hapa inaitwa Machungwani, kuna mwejenye hapo, na Bwire amesema mambo ni matatu, mambo ni matatu. Nyinyi mnasema mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Either ama ya tatu aende safari ile ya one way, ile ya one way. Wangapi wanasema? Mimi nikiwa hapa Chala nawahakikishia ya kwamba kwa sababu nimesikia maombi ya viongozi wenu na maombi yenu, hiyo shamba ya Machungwani, serikali ya Kenya itakomboa hiyo shamba, itachukua hiyo shamba, itatoa huyo bwenyenye na itapatiwa wananchi wa hapa Taita Taveta. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Tukiharakisha ni kwamba Mama Haika tutakuja empowerment. Mama Haika, ile mambo yote umesema tutafanya. Wacha niachie hapo kwa sababu naona mvua ndio hiyo imekuja kutatiza, lakini mvua ni baraka. Mvua hata ikikuja fireman hawezi toka hapa. Mimi nitangojea hiyo mvua ifike. Ama namna gani? Ama namna gani? Jambo ya mwisho, mumeona tofauti ya serikali na upinzani.
Watu wa upinzani wanakuja hapa kuchemsha wananchi na mambo ya bure na mambo ya ukabila. Serikali inakuja hapa kuleta barabara, kuleta maji, kujenga shule. Nataka niwaulize, mnataka kazi ama mnataka siasa? Mnataka kazi ama siasa? Mnataka watu wa kuongea ama mnataka watu wa kujenga mambo ya barabara? Mnataka barabara ama siasa? Maendeleo ama siasa? Wangapi wanasema maendeleo, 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 maendeleo? So msitoke area. Mimi nimekuja mambo ya barabara na nimeona barabara inaendelea vizuri, lakini hata nikiacha salamu hapa iko makosa gani? Iko makosa fireman akiacha salamu? Niache nisiache? Niache salamu? Namna hii, namna hii. Salamu ya fire. Salamu ya fire. Wangapi wanasema fireman aache salamu? So kwa sababu ya muda, Mheshimiwa John Bwire ako area, Mama Aika ako area. Kila mtu namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Harambee! Chala mnasemaje? Harambee! Chala mnasemaje? Chala mnasemaje? Chala mnasemaje? William Ruto! William Ruto! William Ruto! John Bwire! John Bwire! Mama Aika! Mama Aika! Na Fireman J! Na Fireman J! Na Fireman J! Wacha nione salamu ya mwisho, salamu ya mwisho. Asante sana, Mungu awabariki.
Nazareti aliye hai, tunapoimba wimbo huu ili tukaweze kubarikiwa. Nyota yako waliochukua hawana budi ila kuirejesha. Nyota yako waliochukua hawana budi ila kuirejesha. Roho ameshuka, ameshuka, Roho ameshuka, sasa anarejesha. Roho ameshuka, ameshuka, Roho ameshuka, sasa anarejesha. Amani yako waliochukua hawana budi ila kuirejesha. Amani yako waliochukua hawana budi ila kuirejesha. Roho ameshuka, ameshuka, Roho ameshuka, sasa anarejesha. Roho ameshuka, ameshuka, Roho ameshuka. Regesha, arerere, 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 regesha, arerere, arerere,